Nilivyoiona hiyo taarifa, mimi nilichokifikiria ile taarifa nilivyoiona kwanza kutoka TFF, nikajua labda ile ya mwanzo Yanga wamefunguliwa, kumbe hii ni ya pili sasa. Sasa nikawa najiuliza ile ya kwanza imekwendaje?
Ile si bado. Ile bado.
Kwa hiyo hapo manake ni Zote
Hizo ni kesi mbili tofauti. Kesi ya kwanza ni tofauti na inamhusu mchezaji wa nje, na kesi hii ni tofauti inamhusu Lazarius.
Japo ile ya kwanza hajajulikana bado mchezaji mwenyewe.
Ya, haijajulikana, ina het het, na mimi katika pilika pilika zangu nafikiri nimewahi kusikia kwamba inamhusu, Anatajwa Mamadou Doumbia.
Anatajwa tu.
Doumbia.
Kitasa yule wa Chani. Kumbuka yule Yule Alikamwe sema alipofika akauliza timu imefunga magoli mangapi, akaambiwa magoli 6, akalia sana.
Mali boy yule. Alafu Huruma kakana kiongozi wa Yanga jukwani wanaangalia mechi, wakawa wanaona watu wanaagiza pale pale alipo kwenye
Unaona akalia sana. Sasa yule nafikiri ameikosti timu kwa vyanzo vyangu ambavyo.
Ila hii ni sifa nzuri.
Hii ya Mamadou Doumbia ya siku nyingi sana. Kwa hivyo kuja kwa wakati huu.
Na hii Abdulrazak
Si kesi.
Sasa hivi ni Kambole shehe.
Yani achana na hii ya Kambole. Naizungumzia hiyo unaosema unahisi ni Mamadou Doumbia.
Si ni kesi. Si kesi. Kesi maana yake unaenda unashtaki kule FIFA. Sawa. Mnaitwa, mnapewa maelekezo, mtalipa, fanye ni hiki. Ukisoma ile andiko la mwanzo, kama ulifuatilia ile la mwanzo, sawa? Sasa hivi waliambiwa Yanga waweke uthibitisho wa malipo kwenye TMS. Sawa? Hawakufanya hivyo, ndio maana wakafungiwa kwamba bana kulikuwa na kesi kwamba au tumelipa. So hata kwenye andiko, andiko la FIFA la kufungia ambalo limekuja, hakutajwa mchezaji, imetajwa kesi namba, kwa sababu ni kesi na wao wanaijua. Kwa kesi maana yake si kuna kusikilizwa pande zote, kuna process za kuendesha kesi. Sawa? Kwa hiyo hicho kipindi chote mtu labda mnaambiana, oh tutakulipa. Sio maadui, tutakulipa, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa kutoka hapa itakuwa hivi. Unaona bwana, mbona sipewi hela? Si ndio unaweza kupewa nauli hapa kwambia nenda nyumbani mali tutakutumbukizia mzigo. Huko mali watu huko wanaendelea na shughuli zingine. Wewe unafanyaje? Mwisho wa siku unaamua ufungue kesi, lakini ufungue tu hapo kwa hapo, kwa sababu nyinyi hamuachani kwa ugomvi. Mnakubaliana kama mtakubaliana utakulipa kwa installment zitakuwaje?
Mnakubaliana mutually.
Sasa baadaye hailipwi, wewe unafanyaje? Unarudi tena Tanzania kuja kudai au unakwenda FIFA?
Sawa, sawa, labda hizi kesi zina ukakasi wowote au ni jambo la kawaida tu? Yaani taarifa zinapotoka kwamba wanadaiwa wamefungiwa, wanadaiwa wamefungiwa. Kuna ukakasi wowote ama ni jambo la kawaida tu, Wilson? Kwenye mpira wetu wa sasa hivi huu ambao tunakwenda nao. Tumesogea sana, unajua. Tuko mbali.
Na kwa ukubwa wa timu yenyewe.
No, yani issue ya
tusiseme timu yenyewe kwa sababu timu zilizofungiwa ni nyingi.
Nyingi, ndio maana nimesema kwa ujumla.
Hebu ichukue Tabora, imefungiwa zaidi ya mara mbili.
Na sasa hivi wamefungiwa.
Na sasa hivi wamefungiwa tena, sio timu moja unajua.
Kwa hiyo ni jambo
sio vitu issue. Mimi nafikiri tuliaddress kama issue ya timu za ligi kuu zote.
Ndio maana mimi nikasema kwa jinsi tunavyosogea na mpira wetu.
Kwa sababu
Lakini Yanga kama ingekuwa msimamo wa ligi wanaongoza hiyo ligi unajua.
Na Tabora.
Na wangekuwa na Singida Fountain.
Tabora, Yanga, Singida.
Tabora,
Simba ilifungiwa kuhusu issue ya Sako.
Singida ipi sasa?
Do you remember? Na sasa hivi I'm telling you, ipo na wenyewe washapewa warning. Kuna mchezaji pia anapaswa kulipwa.
Nani?
Ndio. Ndio timu nzima.
Nani huyo jemedari?
Najua tu warning, lakini sijui mchezaji gani. Wakati naongea na huyo mtu ananipa kwamba hata Simba wameandikiwa na wenyewe kukumbushwa kulipa. Do you hear me? So it's not Yanga.
Lakini ukilipa haina shida.
Ukilipa tu shughuli inakwisha.
Lakini sasa kwa nini watu wafike huko? Yaani kwa nini mfikishane FIFA mdaiane? Yaani point Wilson, naomba nikusikie. Kwa nini watu tufike huko yani? Nimeongelea Tabora sawa, nimesema Singida sawa, Yanga, Simba wote. Kwa nini mpaka wafike huko?
Kwanza ambacho unakiona sio jambo geni. Yaani timu kufungiwa kusajili kwa sababu mchezaji anakudai, mchezaji anakupeleka FIFA, sio jambo jipya kwenye mpira. Yes, tunaona hapa Tanzania, tunaona huko kwingineko, sio?
Europe
Hata Europe.
Timu huwa Sawa, kwa
Afrika hii.
Hiyo sio justification kwa nini sisi tufungiwe.
No, sijasema kama justification.
Yaani wewe unamuona fulani mwizi yule Mbona yule anaiba?
kwa sababu anaiba Ulaya.
Mimi sikusema hivyo ili kujustify. Nimesema kwamba sio issue mpya kwenye mpira.
Maana unajua hizo ndo kauli za ndugu zetu.
Si umeelewa?
Kuna kauli ile kwa mfano, mbona nyinyi hamna viwanja? Unasikia mbona Inter Milan na AC Milan hawana viwanja?
Au mbona nyinyi hamwendi CNN?
Yeah, so issue mpya kwenye mpira, lakini pia more special, so issue mpya sana kwa Young Africans, sio? Kwa sababu tunakumbuka wote haya mazingira ya Kambole namna ambavyo ilitokea.
Sio? Young Africans
Kambole nikukumbushe aliyewahi kutolewa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ambayo iko Uganda.
Uganda.
Uganda, wakati Kisinda anarudi kwa mara ya pili ile kutoka Berkane.
Na Kambole, lakini Uganda hakwenda. Alikuwa na Uganda ya hapa hapa Dar es Salaam.
Sasa Jemedari, ukikumbusha kisa hicho uone kwamba pia hata Yanga wenyewe kama uongozi walifanya makosa hapo. Kwa sababu walitengeneza hali fulani hivi ya kumtoa huyu kwa nguvu, nenda kule, njoo wewe Kisinda ukae hapa, mpaka leo anadaiwa. Kwa nini wasingemaliza naye vizuri tu?
Nisikilizeni ndugu zangu. Unajua hivi vilabu uchumi wake ni mdogo. Kwa mfano huyo issue na ninavyoisikia issue ya Mamadou Doumbia, ni kwamba anadai, nafikiri nasikia, sina hakika, figure inayotajwa ni dola 200,000. Sawa. Unaelewa? Sasa unajua kuna wakati no, si mikataba unavyomsajili mtu.
Huyu mtu hata mechi 10 hajacheza 200,000.
Sasa kuna wakati unajaribu kujiuliza kwamba unajua hivi vilabu kwa mfano mnaenda kucheza mashindano ya mashirikisho ya? Unatakiwa kupeleka timu sehemu. Wakati huo huo una demand note ya mchezaji unapaswa kumlipa. Option yako wewe ni nini? Ni kumlipa mchezaji
Uende kwenye mashindano.
Mashindano.
au kwenda kwenye mashindano?
Kwa mashindano.
Unaamua kwenda kwenye mashindano. Lakini huko kuna demand note. Si ndio? Unatakiwa kulipa. Kwa mfano, ukitaka kwenda na ndege ya kukodi sio chini dola 100,000. Si ndio? Lakini kuna ujue kwamba kuna kula, kuna kulala, kuna posho za wachezaji, hela inazidi kuwa nyingi. Sio? Ndio maana saa zingine watu wana opt pia kwenda na ndege ya abiria ili kupunguza hizo gharama, lakini gharama hizo hata ukiziweka kwa pamoja haziwezi kupungua dola 150,000 watu wanapokwenda mpaka kurudi mpaka kuja kucheza huko, si ndio?
Binafsi.
Mchezaji mmoja kumlipa per diem kwa siku.
Lakini mchezaji huyo huyo wakati huo wewe unatakiwa umlipe mchezaji fulani ambaye umeachana naye
Tena hiyo pesa ni ya mkupuo unajua.
na mkupuo. Na mimi ndio maana niliwahi kuzungumza hapa siku moja kwa Dudumizi kwamba mimi kuna namna ambavyo mimi nafikiri mashirikisho ya soka barani Afrika yazungumze na CAF waone sasa sisi huku upande wetu, unajua unaweza kukuta timu kama Mamelodi, siweza kusema Azam FC wanaweza kufanya hivyo wakakulipa ukaondoka, lakini timu zingine zinategemea ujue zile hela za CAF, na hela za CAF hazitoki mpaka mashindano mtolewe au mmalize.
Wakaondoka. Au malize. Au kwenye stage fulani ifike.
Sawa? Leo hivi Simba wanadai, Yanga wanadai.
Wanakuwekea hiyo.
Wanadai pesa nyingi ambazo ongeza kukuta hizo dola 900,000 wakipewa, ongeza kumlipa mtu dola 200,000 kwa wakati mmoja, je, umefungiwa.
Hawajapewa hizo.
Ongeza kumlipa huyu atujue anadai shilingi ngapi?
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo saa zingine hawa viongozi unabidi uwaelewe. Kama wewe ungekuwa kwenye situation yao, unatakiwa umlipe mtu dola 200,000 au upeleke timu ikacheze kwa dola 120,000, dola na 30,
Jemedari, pesa hazitoshi.
Pesa
Pesa
utapata matatizo.
hazitoshi.
hazitoshi.
Sema shida nyingine, hizi timu nazo wakati mwingine wanaishi maisha ambayo huku nje
Hazitoshi.
Maisha yasiyo na uhalisia.
wanaonyesha kwamba uhalisia
Sasa
Maisha yasiyo na uhalisia.
upo.
Sisi ndio tunaona.
turudi hapo.
Sasa.